Yeah, right now tuenzetu kipande cha Rwanda ambapo moja kati ya stori kubwa wiki hii imekuwa ni kuhusiana na mwanadada mmoja anaitwa Mugabekazi Lilian kuhukumiwa miaka 2 jela kwa kosa la kuvaa mavazi yasiyokuwa na staa kwenye public.
Ni kweli kama ulivyoniuliza kuhusu Mugabekazi Lilian, ni social media influencer hapa Rwanda. Ni social media socialite kama walivyo wakina Hamisa Mobetto na wengineo kutoka pande za Dar es Salaam Tanzania. Ni kweli alikamatwa na polisi hapa Rwanda kwa kosa la kuvaa mavazi yasiyo na stahiki ambayo hayakubaliki katika jamii za hapa Rwanda, kwa sababu ukiangalia sheria za nchi zinasema kwamba mtu yoyote anayefanya kitendo kichafu hadharani anatenda kosa, na akipatikana na hatia atalazimika kufungwa kifungo kuanzia miezi 6 na kisizidi miaka 2. Lilian alifanya kosa hilo kuvaa mavazi yasiyo na stahiki ambayo alikuwa anaonyesha sehemu zake za ndani. So alikuwa ni siku ya show ya msanii kutoka France TC, ambao show hiyo ilifanyika tarehe 30 mwezi wa 7. So Mugabekazi Lilian alienda ndani ya BK Arena akiwa amevaa mavazi ambayo hayastahiki ndani ya show hiyo, na ndio picha ile ilipigwa na photograph iliyoenda viral na ikaleta changamoto hiyo kwa binti huyo hapo socialite wa hapa Rwanda. Lakini upande wa utetezi ambapo aliitwa mahakamani tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu, yeye anasema kwamba kama angekuwa amefanya kosa la kuvaa mavazi uchi, yani uchi, kuvaa uchi, asingeruhusiwa kuingia ndani ya BK Arena sababu pale mlangoni kuna security guard, so kama angekuwa uchi wasingemruhusu kuingia ndani. Na pia anasema kwamba kama angekuwa uchi kama ambavyo wanasema upande wa mashtaka wanasema kwamba alikuwa uchi, asingeweza kutembea barabarani na kupita njia moja na watu wengineo. Kwa hiyo yeye anasema hana kosa kwa sababu hakuvaa uchi, ila tu zile taa za mle ndani ndo zilisababisha vikaonekana viungo vyake vya ndani. Pia anasema kwamba kama ingekuwa ni kosa basi la hiyo picha, photographer aliyopiga hiyo picha ndio ingefaa aulizwe maswali yote hayo, kwa sababu hata yeye hakudhaminia kama angepigwa picha mle ndani akiwa ndani ya BK Arena. Polisi mpaka sasa wanaendelea na upelelezi wa kesi yake, ikipatikana na hatia basi atalazimika kufungwa kifungo cha miezi 6 mpaka miaka 2. Lakini hivi tunavyoongea mpaka sasa jeshi la polisi limemwachia huru, yupo mtaani anafanya mishe zake kama kawa, hana kabisa, hayuko polisi wala wapi.
I got you, Billy. Hebu tuizungumzie na sisi kwenye sheria yetu ya kodi ya 255. Niko na mwanasheria hapa anaitwa Hamza Jabil, atuelezee sheria ya mavazi ipo kwenye nchi yetu ya Tanzania au taratibu ukoje?
Kwa Tanzania natakiwa tufahamu kwamba kuna maeneo ambayo yako yameelezewa kuhusu ishu ya mavazi ya nguo, lakini kuna vitu vingi vinaangaliwa. Kuna sheria maalum ambayo inaonyesha kwamba watu wanatakiwa wavae nguo gani, nguo gani decent, lakini kuna baadhi ya maofisi wamejiwekea utaratibu na wametoa code za watu wake kuvaa. Hakuna sheria specific Tanzania ambayo inaongelea kabisa kwamba watu wanatakiwa wavae nguo refu kiasi gani, lakini ni utamaduni na culture ya sehemu yenyewe. Hata hapa Tanzania kuna baadhi ya mavazi mtu akivaa anashambuliwa. Mtakumbuka kipindi cha nyuma mlikuwa mnaona Kariakoo, mtu akivaa nguo ambazo indecent anavamiwa vile vile, lakini anachaniwa nguo zake. Ilikwenda hivyo, lakini serikali ikaingilia kati, ikaona kwamba watu wanashambuliwa. Sasa hii ni kitu ambacho kipo katika jamii. Ikitokea mtu amevaa nguo ambazo zinaonekana kabisa sio staha katika jamii, basi mtu huyo anaweza akakamatwa vile vile na yeye akapelekwa polisi. Sasa mahakama nayo anaweza kaenda kumshtaki mtu huyo kwamba amevaa nguo indecent, lakini wanaweza wakaangalia reasonability yenyewe ikoje.